Good morning CHPs. So kuna hii issue ya CHPs kumiss stipends, unaona, and wanashindwa like wanaweza address the hiyo issue ama wanaweza fuatiliaje hii issue. So nilikuwa nataka tu ni share my opinion, like what I know happens, unaona, like kitu najua wage na happen na kitu inaweza fanya kukusaidia kufuatilia like hiyo pesa, unaona. Kumiss stipend na umefanya kazi, it's kinda hectic, unaona, like si kitu mzuri sana. So iko hivi, as a CHP kama miss stipend lazima tu kuna procedures lazima tu utafollow, unaona. Ukiwa CHP uko under protocol fulani, kuna structure fulani na iko kwa hiyo nini structure ya community health promoters, unaona. Huko tu community health promoter like wewe peke yako tu, unaona. Kuna wewe, kuna unit leader wako, kuna secretary, kuna cha, kuna mwenye ako juu ya cha, sub county coordinator, kuna hawa watu, unaona. So alafu ndio ufike kwa watu wa juu kabisa, hao wakina nani nani hao sasa, unaona. So umemiss stipend, si ndio? Like kwa unit yako watu wamelipwa this month, maybe tuseme ni national ama county stipend, unaona. So umemiss stipend, unaona. So kitu watu wengi like wanafanyanga ni ati like ukimiss stipend mtu anakuja kupost like Facebook kwa group, ama unapata mtu amekuja kupost WhatsApp, unaona. Ama mtu anapata tu ametoka from nowhere, ameruka watu wote wenye wako hapa chini wenye anafaa kuanza nao, ameenda kuitisha pesa sijui kwa nani huko kwa county, ama kutext sijui Dr. nani, ama kutext sijui PHO, ama kutext nani, like hawezi saidika hata ukiwa unajuana na wao, unaona. Hawezi ukasaidika, watakuambia tu, watakurudisha tu the same same process. So process inakuwa hivi, umemiss stipend, sawa. Kwanza ongea na unit leader wako, like kila unit ya 10 people inakuwa na leader mmoja, chairperson, unaona. Ongea na chairperson wako, whether it's a lady ama unaona, ama yeah. So wewe mwambie nimemiss stipend hivi na hivi na hivi na hivi, I would like to get some help, unaona. So yeye unit leader wako atafanyaje? Ataforward hiyo issue kwa cha, amwambie cha ni hivi na hivi, kuna member wa unit yangu mmoja hajapata stipend na reason ni hii na hii, lakini aliperform ama hakuperform, unaona. Sasa cha ndio atajua venye ataangalia, unaona. Kuna vitu mingi zinafanya watu wana miss stipends. Kuna watu maybe yako visit households, kuna mtu unapata maybe ni error, unapata mtu maybe ni anakuanga dormant, unapata mtu maybe like issues zinakuanga mingi ndio zinafanya mtu amiss stipend, unaona. So unapatanga like cha anajuanga most of the time the reason mbona mtu amemiss stipend, yeye naye mtu asikudanganye, unaona. Like ukimiss stipend mtu anajuanga ni cha, hata si mtu mwingine, unaona. So the moment umeruka cha umeenda kwa watu wengine, alafu cha notice ulikuwa umemruka, like uliona ni kazi kusaidia ukienda kwa watu wengine. So kuna tu venye pia atafeel, unaona, ataona huyu msee ni kama naona siwezi msaidia, so let me not help, unaona. But ukimiss stipend, just follow their procedure, unaona. Chairperson wako, ukiona chairperson wako ndo akusaidii, hapo ndo unaweza ruka kwa chairperson wako and direct kwa cha, unaona. Then cha, ukiona cha wako umemwambia nini na nini na nini na nini, mmesaidiana and stuff, it's okay. Cha atakusaidia, atakwambia maybe uli miss stipend because of A B C D, ama atakwambia hivi na hivi na hivi na hivi, nitafuatilia nitakusaidia, utapata pesa yako. Juu unajua kuna watu kadhaa wenye shaiona wameenda kwa cha wajua wamemiss stipend, and then after a while wanaona wanalipwa, unaona. It's a process, unaona, but hauwezi ruka hiyo process ati juu unajuana na nani ama nani unaruka. Ati unapata hadi mwingine unapata ni CHP sijui wa dunia gani, unapata ameenda ku text mtu kama Adagala. Adagala ni coordinator, ni like ni leader wa CHP I guess, unaona. So unapata mtu ameruka huko ameenda kwa Adagala ama ameenda kwa nani, like kuna structure, unaona. Kuna watu wanaweza kusaidia, kila department iko na mtu mwenye anaweza kusaidia, si kila mtu anaweza kusaidia kila mahali, unaona. Hata sasa hivi ukiona issue yoyote, si like hivyo ndio kuko, acha tuseme tu in short, hivyo ndio kuko. So lazima tu follow hizo structure. Toka kwa chairperson wako, enda kwa cha.
Cha ndo anajuanga most of the time mbona umemiss stipend, unaona? Like hakuna vile unaweza niambia cha hajui mbona umemiss stipend. Na yeye ndo ataamua kama atakusaidia ama atakusaidia, but just in case tuseme huyu uko na bad blood na cha wako, unajua kuna watu wengi wanakuwa na bad blood na cha kwa CHPs. Kuna ile unaweza pata tu ni msikizani tu of no, without a reason, ama unapata tu maybe CHP yako na tabia mbaya, like kuna CHPs hawajui kujiconduct mbele yao, unaona, they are wakubwa wao, unaona. So unapata kuna ile bad blood between wewe na yeye, so unapata maybe anaamua kunyongea hapo kwa stipend and stuff, unaona. Vitu hizo pia zinakuwa considered, but ukikosa stipend anza na cha wako, then move to the next, but cha wako ndo najuanga anaweza akakusaidia. So anyways, road to 1000 subscribers, continue subscribing to the channel, please.